Na mtazamaji wa JNR Mtita TV, mmezoea kutuona na kutusikia mara nyingi katika sports, lakini leo tunamia upande mwingine, ni upande wa burudani, na hapa ni mziki wa dansi. Mbele yako ninaye kiongozi ambaye anaoendesha mziki wa dansi, lakini pia akiwa kiongozi katika bendi ya Msondo Ngoma. Hii ni bendi ya zamani kidogo, lakini mengi mengi tutapata kwake, tutuambia imekuwaje sasa na imekuja kiaje sasa. Mbele yako naye anko, kwanza habari?
Nzuri bwana.
Ndio, kwanza kwa faida ya watazamaji tungepata tu kwanza majina yako na vyeo vyako pia.
Mimi naitwa Saidi Kibiriti, ni meneja wa bendi kongwe kubwa nchini Tanzania, na vile vile hapa juzi nimechaguliwa kuwa katibu mkuu wa chama cha muziki wa dansi Tanzania. Yeah.
Labda tu ukianza hapo katika nafasi hiyo ya kuwa katibu wa dance katika hicho chama, hebu tuambie kwanza mikakati yako wewe kama kiongozi ambaye nafasi yako umepata juzi juzi tu hapa, labda unataka kufanya nini na nini walezi wa Tanzania?
Ya, unajua kwa miaka mingi sasa hivi nyewe wenyewe ni mashuhuda, muziki wetu umeendelea kuporomoka siku hadi siku. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi ya muziki wetu ili uweze kufikia katika kiwango kile ambacho kinatakiwa kimataifa na uweze kuuzika kwenye mataifa mengine pamoja na hapa kwetu. Kwa hiyo kama katibu mkuu, nafikiria kwanza, kitu cha kwanza ni kuwaunganisha wanamuziki wa nchi nzima, kuwaunganisha kwa maana kwamba wawe na sauti moja, liwe kama daraja chama chao kupitia kwenda kwa serikalini au kwa wadau, kwa maana kuwaunganisha wanamuziki, kutengeneza thamani ya muziki wetu ambayo kwa miaka mingi umekuwa ukiporomoka siku hadi siku, na vile vile kujaribu kutengeneza fursa za wanamuziki wetu kujaribu kuuza huu muziki katika platform mbalimbali, mfano huko kwenye mambo ya streaming, kwenye ma YouTube huko, kwenye ma Boomplay na mambo mengine. Kwa hiyo chama chetu kwa miaka mingi, wewe umeona, umekuwa shuhuda kwamba muziki wetu kila siku umekuwa ukidorora na umefikia mahala wanamuziki wetu wanapiga kwenye mabaa bila kiingilio. Ni aibu, wakati muziki huu ndio uliopigania uhuru na ndio ulioleta umoja katika nchi yetu.
Hapo hapo, lakini pia nafahamu kwamba Msondo bila Sikinde haipo. Wako wapi hawa ndugu zenu Sikinde?
Ndio hilo tunalolizungumzia kwamba muziki wetu umeporomoka. Miongoni mwa mabendi ambayo yameporomoka tuko wengi, hata sisi wenyewe sio kiwango chetu, japo tunajaribu kuhangaikia muziki wetu. Kwa hiyo kuna bendi nyingi sasa hivi unaweza usizisikie katika masikioni au kuviona kwenye vyombo mbalimbali vya habari, lakini Sikinde wapo na sisi tupo, tunajaribu kulipambania soko letu la muziki wa dansi.
Na katika nafasi yako sasa, unahisi kwamba ni kitu gani ambacho kilikuwa hakipo sana sana ambacho wewe unaenda sasa hiki unasema mimi hapa nimeingia lazima kitakuwepo?
Kwanza, kitu cha kwanza katika chama, hata mifumo ile ya chama chenye hakikuwa ni chama, kilikuwa ni genge tu la watu wachache ambao labda walikuwa wanafanikisha malengo yao. Kwa hiyo hivi sasa tangia tumechaguliwa sisi, tumeingia madarakani, tunajaribu kutengeneza mifumo ambayo huko nyuma haikuwepo. Tunaandaa mifumo ya kujisajili online kwa wanachama wetu popote watakapokuwepo, na tutajaribu kugawa hizi kanda mbalimbali kwa ajili ya wanachama wetu tuwafikie kiurahisi. Hilo ni jambo la kwanza. Na jambo lingine la pili, tunatengeneza kamati mbalimbali ambazo zitashughulikia changamoto mbalimbali kwa wanamuziki wetu pamoja na wadau. Tunayo kamati ya huduma za jamii, tuna kamati za uchumi na mipango, kuna kamati za sheria, katiba na nidhamu, kuna kamati za mawasiliano na uhamasishaji na kamati zingine mbalimbali. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, ina maana chama kitakuwa kinajiendesha na sio kama ilivyokuwa hapo mwanzo. Kwa hiyo tunajaribu kutengeneza mifumo na tunajaribu kuangalia changamoto mbalimbali ambazo tunazo. Mfano kama tuna tatizo la piracy, kuna tatizo la streaming, kuna tatizo la copyrights, kuna tatizo la mambo ya finance, kuna tatizo la miundombinu. Umesikia hapa juzi wamesema watakuwa na arena moja hapo Kimara, sio Kimara, sio Mbezi, lakini tuna changamoto nyingi. Sasa hizi sisi tunaona kwamba tujaribu kuzipambania ili tuone kwamba mziki wetu tunaupeleka wapi. Yeah.
Ukiondoa sasa kofia hiyo ya upande huo kwa kiongozi, tunarudi katika kofia ya umeneja sasa wa bendi yenyewe Msondo. Labda tuambie kwa sasa mipango yenu ikoje na mmerudi vipi?
Okay, mipango ni mingi na tuna mipango. Mfano kwa mwaka huu tushatengeneza nyimbo mbili na tunategemea kukamilisha album ya nyimbo 6 mwaka huu, kwa sababu hizo nyimbo mbili tumesharekodi na tunategemea kuzifanyia shooting. Na vile vile tuna mipango ya kujitangaza zaidi, kwa maana kwamba Sasa hivi tuna mipango mbalimbali kwa ajili ya kujitangaza na kuweza kuwafikia watu wetu, wananchi au washabiki mikoani, sehemu mbalimbali ambako bendi haijafika kwa miaka mingi, na vile vile kujaribu kuintroduce mziki wetu katika platform mbalimbali, aidha kwenye ma YouTube, kwenye ma Boomplay, na tunajaribu kuongeza vijana kwenye bendi yetu. Bendi yetu ionekane muonekano tofauti na mabendi mengine, kwa sababu sisi tuna watu wazima ambao wao vile vile wanaelekea kuwapa vijiti vijana. Kwa hiyo sasa tunawaandaa vijana na wao wajaribu kuendeleza huu mziki wa dansi, kwa sababu mziki wa dansi una kawaida ya kulinda maadili ya nchi yetu. Huu mziki wa dansi unaweza ukausikiliza sehemu yoyote na ukaucheza wakati wowote, uwe na familia yako, uwe sehemu yoyote ile. Ni nyimbo ambazo zinaelimisha, zinaburudisha na vile vile zinafurahisha kwa wakati wote.
Unafikiri kwamba hii nafasi ya vijana kutoipa nafasi mziki huu wa bendi ni nini? Ni maadili ya vijana wenyewe ama ni wanahisi kwamba ni mziki wa wazee zaidi?
Hapana, unajua vijana ndo kila kitu kwa nchi yoyote ile. Unajua panapokuwa na vijana kuna mambo mengi yanaweza yakafanyika. Hata wewe unajua unapokuwa kijana ndipo hata makampuni mbalimbali yanajaribu kuangalia vijana ili waweze kuuza zile bidhaa zao. Na wewe mtu mzima tayari una chaguo lako, huwezi kubadilishwa. Kwa hiyo haya makampuni makubwa na mataasisi mbalimbali wanawekeza sana kwenye vijana, kwa sababu wanajua vijana ndio watakuwa ndio wateja wao wa baadaye. Kwa hiyo sio kwamba hawaupendi huu muziki, wao wamefuata vijana kwa sababu vijana wengi wako kule na ndio maana wamepata airtime ya kutosha. Badala yake huu muziki tunataka tuutoe kwenye ile mawazo au attitude ya kuona muziki huu ni watu wazima. Lakini muziki huu kumbe unaweza ukachezwa na vijana, unaweza ukaimbwa na vijana, na vile vile hata hizo taasisi zinaweza zikawekeza vile vile kwenye muziki wa bendi na bado wakatangazika katika biashara zao.
Nafasi yenu ikoje? Na tunafahamu sasa hivi mziki wa Bongo Flava uko kwa vijana na ushindani uko mkubwa sana. Nafasi yenu ikoje kuhakikisha kwamba ninyi mnapenya sasa kurudisha ile hali kama ya zamani?
Kwanza mimi naongea hapo kama katibu mkuu, kwa sababu tunafikiria tuwe na vikao vya pamoja kati ya media, serikali, wanamuziki pamoja na chama, ili tuangalie kwa nini mziki huu haupati airtime ya kutosha kwenye vyombo vya habari. Na kama tutapata airtime ya kutosha, mziki utarudi tu. Mimi naamini kwamba sasa hivi vijana wapo wengi sana wanaofanya mziki huu. Unajua huu mziki watu hawajafanya tathmini. Huu mziki ni mziki mama. Ukiangalia takriban nchi nzima wanamziki ni wengi sana, zaidi ya milioni 2 na kitu, lakini hawajapata nafasi ya kusemea, na ndio maana unaweza ukaona kwamba labda ni bendi chache. Si bendi sio chache, bendi ni nyingi na wanamziki ni wengi sana. Ni issue tu kwamba wapi mziki wao wanaweza wakauonyesha au wanaweza wakautangaza. Kwa hiyo hilo ndio jukumu letu sisi kama viongozi wa chama, na tutajaribu kukaa tujue kwamba changamoto iko kwa wanamziki wetu, kwamba wanapenda kupiga miziki mirefu, au changamoto iko kwenye media zenyewe, wanapata udhamini mwingi kupitia kwenye vipindi vya vijana, au changamoto iko kwenye serikali, kwa maana sheria zile zinatubana sisi mziki wa dance. Tutajua, na tukishalijua hilo, maana yake ndio tukishapata airtime, mziki wetu naamini kwamba bado unahitajika, na ndio maana sisi tunafanya show nyingi tu kwa wiki na bado watu wanauhitaji. Tungekuwa hauhitajiki, sisi hizi bendi zingekuwa zishakufa leo.
Chochote basi kwa wapenzi wa Msondo.
Wapenzi wa Msondo ni waombe tu wakae mkao wa kura, kwa maana kwamba kwanza tutawaletea album ambayo hawataisahau. Itakuwa ni record kwa mwaka huu. Ni album ambayo inaweza ikauzika kuliko album zote nafikiri, kwa sababu tuna mikakati mizito kwenye bendi yetu, la kwanza. Na la pili, tunajaribu kuingiza maingizo mapya kwa maana ya vijana. Sasa hivi tumeanza, leo tutamtambulisha mwimbaji na mpiga gita, na vile vile tutaendelea kutambulisha zile sehemu ambazo zina mapungufu, mfano saxophone na vifaa vingine. Kwa hiyo washabiki waisupport bendi yao, bendi ipo na ina nguvu bado, tuko tayari kuwaletea burudani ambao wataridhika nayo.
Shukrani sana.
Asante sana.
Okay, asante.
Asante.